Njaa ipo tu, na hakuna hapa, sijawahi kusikia Tanzania kuna mtu amekufa na njaa. Nikaona njaa, sinaangalia tu nyumba gani kuna harufu ya chakula hapo. Naingia nasalimia, naombeni maji ya kunywa, na kunywa na kawia, najikoholesha pale, watanipa tu chakula. Kuliko njaa ya kuuza utu wako, njaa ya kuuza dini yako. Ni mtihani sana sana. Hivi leo wale manabii wa Mwenyezi Mungu wafufuke, Mwenyezi Mungu aseme jamani, nendeni mkaangalie dunia ilivyo sasa hivi. Wanaweza kaomba Mungu aigharikishe dunia leo leo. Ukiingia kwenye mitandao mpaka kuna wakati unafika unakutana na kitu unasogeza mbele pale pale mtoto asione. Ni hatari. Hatari sana. Congo hakuna mtu atasema. Hakuna mtu atasema. Atajinyamazia tu. Akipigwa huko atajua mwenyewe. Lakini tunaona Tanzania mashehe wanasema, wachungaji wanasema. Lakini leo ili ujue ni mwisho, na ujue kwamba dunia inaenda kulala. Angalia, mimi ndio nasema mimi niliyesilimu mwanzo nimepata raha na neema kubwa. Wachungaji wengi sasa hivi wanahubiri Uislamu kwenye makanisa yao. Wengi. Wengi. Kule kwetu kuna mtu mmoja anaitwa Pasteli nani yule ya Kisangani? Jile Mlini. Anasema katika madini yote duniani, madini hizi dini zote, dini yenyewe imebaki salama ni Uislamu. Anaongea. Yuko kanisani. Na ni pasta, kanisa lake hapa Tanzania hakuna. Linachukua watu 300,000 na kitu. Ni viwanja vitatu au vinne vile vya taifa kanisa lake. Anasema dini yenyewe inabakia na usalama ni Uislamu peke yake. Si Wakristo tulishapotea. Inabaki kila mtu asimamie kile ambacho anaamini, maneno ya mchungaji. Lakini juzi nilikuwa naangalia ku TikTok, naona mchungaji mmoja yuko Mbeya. Anawaambia waumini wake, niwape siri nisiwape? Anasema tupe. Akasema tabia za Mungu, tabia za Waislamu ndio tabia za Mungu. Takbir. Alafu akasema takbir. Watu wengine wakakasirika, akasema hii takbir maana yake Mungu mkubwa kanisani. Angalia, muangalie Pastor Daniel ule wa Kenya. Anasema Waislamu watakapobadilika wakawa kama sisi wa Kristo, kiama kinafika. Sasa kumbe wanajua kama dunia bado ipo kwa ajili yetu. Kunja ngumi. Yaani sisi ndio tunashika ulimwengu. Kunja ngumi, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena, takbir! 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 Sisi ndio wenye dunia yetu. Mimi namshukuru Mungu, huwa wakati mwingine nalia, natoa machozi. Ina watoto wengi sana. Watoto wengi zaidi ya 22 kwa kwangu mimi. Chana nauliza wa kwangu mimi 22. Allahu Akbar. Na nimeacha Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na nimeacha nyumbani mke na mimi. Sijui kama atazaa kwenye hii, akizaa kabla ya Ramadhani kuisha mtoto nitamuita Ramadhani. Akizaa wakati wa Idi basi nitamuita Idi yule mtoto wangu. Kama atazaa mwanaume, sababu wako wawili tulienda kuangalia kwenye ecography, ana mapacha ndani. Takuwa na 24. Wewe huko tu unashangaa shangaa. Poa. Na katika hawa 24 sina mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa. Sina. Nikikupa historia yangu wote ni wa halali. Mwaka 93 iliyompata bibi mzungu polini, anakimbia vita. Anatoka kwenye madini anakimbia vita. Nikakutana naye nikaiba baskeli kwenye kijiji. Nikachukua, yani sio kuiba, kwenye vita hamna wizi. Nikachukua. Nikampakia, simjui ni nani yeye anijui. Bibi panda utakufa.
Tukachomoka. Siku 6 niko naendesha basikeli. Tukafika kwenye mji. Wakati huo mimi naimba kwaya. Nazalaki ndiko kuimba. Nilikuwa mwanamuziki mimi, unaniona hapa. Imba. Kaenda kanisani, yule bibi nikamwambia uende sasa Kinshasa, wakati huo niko kijijini. Uende Kinshasa wakupeleke kwenu kwenye ambasada yenu wakupeleke. Akasema sitakwenda, tutakwenda pamoja. Nikafunga ndoa ya kanisa na yule bibi. Watoto wa kwanza mwaka 94 akazaa mapacha wawili. 96 akazaa watoto watatu. Tukaendelea naye mpaka na achana naye, nimeshazaa naye watoto wanane. Wote wazungu. Unaweza ukakataa sio watoto wa Saganga, ukiniangalia mimi sura yangu namna ilivyo. Sio unacheka useki. Kanaangalia mimi ukaangalia na wale watoto hautakubali. Lakini nao 98 akaondoka. Yaani akaondoka kabisa kabisa, alienda kama kutembea lakini hakurudi. Tukafanya divorce. Tulifanya divorce kwa mawasiliano tu, mimi napeleka, yeye analeta divorce, yeye ndiye aliniacha. Analeta divorce kwenye ubalozi wa Ufaransa na mimi nachukua divorce yangu napeleka, tunabadilishana. Hii inakwenda, hii inarudi. Watoto wangu wote 22 na hao wenyewe watazaliwa ni wa halali. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa nini nataka nikuambie ya mwisho? Hii dunia unayoona hii ina vitu mingi sana. Mambo mengi sana. Tunaishi na watu wa kila aina. Tunaishi na wezi. Tuzalaka na bango tunakuwa nao. Tunaishi na wachawi ndani. Tunaishi na mabandii, majambazi ndani. Tunaishi na walevi ndani. Tunaishi na watu wenyewe roho zao ni mbaya kuliko nyoka ile koboko. Tunaishi nao. Tunaishi na wanafiki ambao Mtume Muhammad anawataja kama mkamjua kwenye kundi lenu kuna mnafiki huwa. Mnafiki ni afadhali ya mchawi kuliko mnafiki. Mnafiki anaweza kaja hapa msikitini akaanzisha ugomvi mdogo tu. Haya maendeleo yote mkayaona si kitu. Watu hawalali. Hivi nyewe mnawaza hizi pesa hizi zinunua hii wangetaka kula, nyewe mngeziona wapi? Wangekula na msingi wafanya kitu. Ungekasirika unahama msikiti. Mwisho. Pole, mimi nilichanga hela zimeliwa, nenda hama. Watasali wengine tutakula vile vile. Na hawa katika kazi yenyewe, hata mimi nimesilimu lakini naomba Mungu. Mimi natembea na mashehe, maana huko siku utakuja kuniona navaa na kuwa shehe nasoma hotuba, usishangae. Hawa ndio watu natembea nao. Mimi sitembei na mlevi. Wala sitembei tena na kafiri barabarani. Misafara yangu ni misafara ya Kiislamu. Siku kanaona napandishwa hapa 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 Kijitonyama hapa na kukunguta hotuba, usishangae. Usione ajabu. Lakini simuombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi kusoma na kuwa imamu. Simuombi. Kwanza naona dhiki yenyewe wanapitia maimamu. Kanisani haiko hayo mambo. Kanisani kuna sadaka 4 kwa Jumapili moja, sadaka za aina 4. Sadaka ya kwanza inaitwa sadaka ya hiari, hiyo ndio sadaka ya kanisa. Na ile haikaziwi kaziwi au kazi kazi sana kwa sababu watatoa wamalize. Sadaka ya hiari inaimbiwa nyimbo yake inatolewa. Sadaka ya pili kuna sadaka ya maendeleo. Inakuja inatolewa. Siku yani zile za sadaka ya ile zinamiminwa, kinaletwa kikapu kile kile cha sadaka ya maendeleo. Inamiminwa pembeni. Unanisikia? Sadaka ya tatu, sadaka ya kumteza nguvu mama mchungaji. Yaani yule mke wangu mimi wa nabii ana sadaka yake. Ya mwisho ni fungu la 10. Ile ndio haina auditor, haihojiwi kwa katibu yoyote wa kanisa. Ni yangu mimi peke yangu. Pale ndio nakomalia pale. Na zile ndio zinakuwa nyingi. Kwa sababu watu wanatoa ni washike ni waombee. Huku hawaleti sana, wanawekaga tunasubiri fungu la 10 kwa mtume tuombewe. Sasa ile ya kanisa ile inaweza ikaliwa. Imepatikana milioni 3. Kuna tuna dola 3,000, dola 4,000. Jumapili nakuja kusoma mapato na matumizi. Dola 4,000 tulipata ile siku, lakini mke wa mchungaji alienda kununua dhahabu za kuvaa mkononi. Alienda kufanya hivi. Mchungaji alitumia mafuta. Wazee wa kanisa hivi. Katika dola 4,000 tuliweka dola 900. Wewe hauna kusema kwa nini umetumia nyingi.
Unasema tu haleluya, mwisho. Sasa shehe, hizo hapo hizo, kama hutaki kurudi hapa, hizo hapo za Waislamu. Ijumaa uje hapa muwasomee mapato ya hizi za leo. Jamani, tulipata 400,000, lakini mpaka sasa akiba tuliweka 100,000. Utasikia nilijua tu. Haziwezi kufika. Na hizi zote hawataweka, zingine tunaenda nazo sisi. Msije mkaona lundo liko pale mkaja mkawashika makanzu bure. Kwa sababu mkitaka lawama na waumini, mwe mna tabia tu ya kubadilisha kanzu. Kanzu tu. Kwa tunavaa hiyo leo. Na hiyo biki yako ya kijani unaweka hapo. Inayokuja unavaa ile ya mistari stari. Ile nyingine unavaa ya njano. Ile nyingine unavaa ile rangi fulani. Wanakaa vikunda. Mbona kanzu zinazidi humu kubadilishwa badilisha. Tutanunua kweli mabusati mengine hapa huu mwaka. Ni hatari sana. Kanzu. Hivi sasa unataka wakale wapi? Ukisoma Biblia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 14 inasema, mmesikia ya kuwa imenenwa, hao waihubirio injili wamestahili kula katika injili. Sema la ilaha illa Allah.